Ona ya kwake mtoto mzuri Lulu Diva akiwa na Richard Martin ama Rich Mavoko, of course umetoka kuisikiliza kutoka kwa mtu mbaya KG the DJ. Jamaa jana amechukua mashindano pale Live Club, sio kama kabebwa jamani. Mnaona hizi mixing, huyu ndo DJ bora 2019 kutoka hapa hapa Pro24, KG the DJ. Jana kama jana nilikuwa naona watoto wazuri pale sala, yani nimeamini kweli mademu wa kibongo bwana. KG so handsome wala nini, Kiswahili vizuri hajui, katoka Geita, lakini jana kila mtu KG KG noma.
Wamefanyaje? Hatuangalii sura.
By the way, shout out kutosha kwake kwa kuweza kufanya kitu kizuri. Sasa tuliwaambia pale awali tutakuwa na Lulu Diva, though amechelewa na mitikasi hapa na pale kwa sababu yuko kwenye media tour pia, unajua anapita sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kusukuma kazi ziende, lakini finally tayari yuko ndani ya Bang. Karibu sana baby.
Asante jamani, studio ni nzuri.
Hatari.
Hey, like Paris.
Los Angeles.
Kiyoyozi pale kati nini Mufindi.
Yani undani mnaonisikiliza, yani nioneeni tu hivyo hata kama hamjaona.
Wataona kwa sababu pia interview inaenda live pale YouTube kuna channel yetu Pro24 DJs, wakipita pale watakuja kuona na mapicha picha nini, wakuona ulivyodamsha bana, umenitisha ulivyoingia Lulu Diva pale nje ile jeep nini.
Oh, okay. Okay.
Hatari sana.
Oh my God. Thank you.
Ya kwetu ile au kuna mshua hivi fulani amekupa tu uje nayo kwenye interview?
No way. Mi siendesha gari ambayo sio yangu.
Yeah.
That is my car.
Yeah.
Yani ni gari yangu kabisa.
Bana, hongera sana.
Yeah, for real. Asante sana.
Yaani hongera, hongera sana.
Asante sana.
Hivyo ndio hivyo ambavyo msanii tunataka hayo, unajua. Umefanya mziki kwa muda mfupi sana na lakini una mafanikio kama hayo. Yani ni uthubutu gani ambao umeutumia au wewe una bahati sana kuliko wengine?
No, simaanishi, haiko hivyo.
Yeah.
I think kuna kitu kingine watu wanataka kufahamu. Pamoja kwamba mimi ni mwanamuziki, ni mwanamuziki, lakini mimi ni mjasiriamali na ni mkulima.
Yeah. Yeah. Okay.
Na nimewekeza katika kilimo. Ninachofanya ni biashara yangu ya kilimo ni biashara mama.
Yeah.
Hii mziki na biashara zingine inakuwa ni matawi ambayo yametokea kutoka kwenye kilimo.
Yeah, sure.
Kwamba nikitoa hela yangu kwenye kilimo niwekeze katika mziki, lakini nikipata return, yani ni sawa sawa una duka lako lakini unafungua na kimgahawa.
Katika mziki unafungua na kimgawa kingine.
Ehe, kwamba hela iliyotoka kwenye kuinvest katika mgahawa imetokea dukani, umeelewa?
Yeah. Okay.
Kwa hiyo hicho ndo ambacho mimi nakifanya, ni mjasiriamali, lakini pia sikuwa tu nimeamka tu nikawa ni mkulima na ikawa inanilipa au nikawa napata nauza mazao inanilipa.
Yeah.
Nilikutana na changamoto nyingi sana na nimepitia maisha magumu mengi sana.
Yeah.
Kwa ambao wananifahamu background yangu wanaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini katika Mungu, namweka Mungu mbele, bidii, jitihada na kumheshimu kila ninayekutana naye.
Yeah. Kila mmoja. Umeachia joint mbili this week, umeachia Mapopo, umeachia Nilegeze kwa pamoja sana.
Yes. Yeah. Yeah, for real. Yeah.
Kwa nini umeamua kufanya hivi?
Nimeamua kufanya hivi, Nilegeze it's official na Mapopo pia ni official, lakini Mapopo alinifanyia stukizi surprise yeye na mwenzake Country Boy.
Yeah. Ah, okay.
Yes. Na lakini pia ni muziki ambao haingiliani. Mapopo ni muziki wa design tofauti ukisikiliza, na Nilegeze ni muziki wa design yake. Kwa hiyo nikadhani huu muziki ni kila mmoja anaweza ukapata mashabiki wa design tofauti. Kama Maua Sama na Lulu Diva wanaweza wakatoa nyimbo kwa wakati mmoja na nyimbo zote zikawa hit na watu wakazisikiliza.
Yeah. Yeah.
Kwa nini Lulu Diva wewe asitoe nyimbo mbili ambazo na zikasikilizwa zote mbili na zikawa hiti zote mbili?
Yeah. Na zikahit. Na zikawa hit, yeah.
Yes, katika mfumo wa biashara unaangalia katika kibiashara zaidi, kwa sababu kama Mapopo unaweza kanirudishia return ya pesa na Nilegeze, kwa hiyo ina maana kwamba unapiga nini ndege wawili kwa jiwe
Ndege
Moja
moja.
kwa jiwe moja.
moja.
Kwa hiyo hey, kwa hiyo inanisaidia pia ufupisho wa kuhangaika media tours hivyo, nikifanya zote doubles. Kwa hiyo hapo bado nasubiriwa na video nitoe vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo nimetoa kwa sababu nyingi nyingi, lakini pia msanii ninavyoenda studio kwa mwezi mimi nakuhakikishia natoa na rekodi nyimbo karibia 4 au 3.
Safi. Safi.
Ndani na nyimbo karibia 27 ambazo sijai kufanya.
Safi.
Na mpango wa kutoa album this mwaka.
Safi.
Yeah.
Kabla hujaisha nitakuwa nimetoa album yangu.
Safi.
Lakini kwa mwaka mimi natoaga nyimbo 3 au 4 ndo zimezidi.
Yeah.
Kama mimi nina nyimbo 27 ndani nazitoa lini? Na muziki kila siku unabadilika.
Kweli, kweli, kweli.
Yeah.
Kwa lazima nitoe kile ambacho nahangaika nacho studio, navuja jasho, natumia nguvu na energy, natumia hela ili niweze kukileta kwa wananchi waendelee kukisupport kiweze kuzalisha kitu kingine zaidi.
Yeah.
Okay.
Unasikia, ngoja kidogo sana. Nataka nimtanie kidogo uje na swali. Unasikiliza background ya Ona na Richard Mavoko, Richard Martin. Mara mwisho umewasiliana naye lini? Na unaposikiliza hii nyimbo kuna kitu gani unakikumbuka wakati mnatengeneza nyimbo, the moment?
Chemistry yangu mimi na Richard bado sijaipata kwa mwanamuziki mwingine yoyote wa kiume.
Yeah.
Yaani ni chemistry ambayo Ni washikaji, tumepitiliza, tunacheka, tunataniana. Yani we that close, yani kiasi cha kwamba yani we are that close. Lakini sio close unajua.
Ah.
We that, yani tuko hivyo. Kwa hiyo Richard ni mtu ambaye naongea naye, yani siwezi kucount kwamba naongea naye leo, kesho, kesho kutwa, yani naongea naye like every day. Yani siku yote nikimiss namtafuta, siku yote akinikumbuka hivyo.
Yeah.
Kama hivi nilivyokuwa na nani na Nilegeze, ilikuwa ina shida mpaka siku ambayo tunaiachia, kuna vitu vilikuwa havijakaa sawa, lakini yeye ndo alikuwa yuko front na kwa sababu yeye ndo ameandika. Kwa hiyo ndo anampigia Abidadi, hiki hakijakaa sawa, tukiweke sawa.
Yeah.
Lulu unatakiwa ufanye hivi kwenye nani hivyo, lyrics hizi sijui nini, yani anakuandikia labda lyrics nimekutumia hizo, unaweza
Okay.
Mm.
ukamtumia mtu akazipost YouTube kwa ajili ya nyimbo ikitoka nini.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ananisupport to the extent, ananisupport sana.
Rafiki yako sana kwa sababu hata nyumbani mnatembeleana sometimes.
Sio mbaya.
Marafiki si ndio inavyokuwaga eti? Yeah.
Okay, tukirudi kwenye hiyo album ambayo unatarajia kuitoa, kuna collab yoyote ambayo umefanya na mwanadada kibongo bongo mwenzako?
Yeah. Yani hiyo ni kesi ambayo naulizwa kila siku. Anyway, wadada nimefanya nao. Nimefanya na wadada kama wawili, lakini kutoka Tanzania nimefanya naye mmoja.
Ambaye ni nani?
So itakuwa ni surprise kwenye album, itakuwepo ngoma, lakini nafikiria, namtaja ambaye nafikiria katika album yangu ni lazima nimweke, Rosa Ree.
Yeah.
He's my favorite, she's my favorite by the way.
Ah, okay.
Yes.
Okay.
Hivi bado uko kwenye management ya Dozen eh?
Yeah.
Bado mnafanya kazi kwa Born to Shine.
Yes, tunafanya kazi, tunafanya kazi kama tulivyokuwa tunafanya kazi mara ya kwanza. Yes.
Ah, okay.
Okay. Lulu, unamiliki gari kali, una mjengo. Hivi ule mjengo ni wa kwako ama umepanga? Na ni biashara gani nyingine ambayo unafanya tofauti na hiyo ambayo inafanya mpaka unapata hela nyingi kiasi hicho, unaweza kumiliki gari, nyumba kali hivyo?
Biashara ni kama hapo awali niliposema kwamba mimi ni mkulima na ndo inanisaidia na inaniongoza, na pia mimi ni mjasiriamali wa vitu vidogo vidogo. Kama nikipata chances yote, hata kama saizi hapa nikaja hapa nikaambiwa hizi laptop zinalipa sana sasa hivi, nitaanza kuhangaika nijue hizi laptop nafanyaje nianze kufanya biashara ya hizi laptop ili niweze kuingiza hela. Mimi ni mtu ambaye first of all nafikiria sana biashara, nafikiria na akili sana ya biashara.
Okay.
Huwa napenda sana kujicommit kwenye biashara kwa sababu unajua pia biashara ukiifanya sana na ukiwa na uzoefu nao unaweza kuiendesha vile unavyojisikia wewe. Kwa hiyo mali, kitu chochote unachokiona nimekiweka kwenye social media ambacho kinanihusu mimi, ujue ni cha kwangu. Siwezagi kuweka kitu au kukitangaza kitu ambacho sio cha kwangu.
Okay.
Yes.
Kati ya Rich Mavoko, Barnaba na Idris Sultan ni watu ambao uko karibu nao sana. So ni nani wa kwanza ambacho kinatokea kitu chochote kwenye maisha yako, yani maisha yako ya kila siku unakuwa wa kwanza kumtafuta kwamba unamjulisha, bwana kuna hiki na hiki na hiki, kati ya hao watu watatu?
Yeah. Idris Sultan, he's my brother.
Kabisa?
Yes, ni kakaangu kabisa Idris.
Okay.
Kwa hiyo Idris cha kwanza kabisa kumwambia whatever, kwa sababu kuna muda hadi ninakosa raha, amani, anaamua kunichukua na nakaa kwake mpaka nitakapopata relief, ananiambia okay, nenda nyumbani kwako. Because ananijua mimi ni mtu ambaye nikikutana na wakati mgumu niko so weak sana.
Okay.
Okay.
Yeah.
Ukiwa kama star kuna vitu vingi ambavyo unapitia, labda unaweza ukafanya kama star, lakini baadaye ukaja kujutia. So ni kitu gani ambacho wewe unajutia sana ambacho ulishawahi kuifanya ukiwa star?
Mimi kiukweli da kukifanya kivipi yani kwa mfano naweza nikapata na mfano kidogo.
Katika maisha yako yani
Yeah. Yeah, ustar.
ya
Umaarufu.
Yeah.
umaarufu ya
Kitu ambacho labda na kijutia najutia sometimes labda inapokuja nikafanya kitu alafu sikutaka kiende kwenye jamii alafu nikaja nikakikuta kwenye jamii.
una regret.
Huwa najifeel vibaya, najisikia vibaya. Sometimes pia kitu ambacho kinafanya ni umaarufu umenisababishia pia nimepunguza baadhi ya marafiki zangu wengi sana.
Yeah.
Nimepoteza baadhi ya washikaji na watu wangu wengi ambao nilikuwa nao nyuma, sasa hivi siko nao. Yes.
Okay, but by the way kulikuwa kuna hizo stories za Rich Mavoko muda mrefu, karibu wenu wa kazi, lakini wewe mwenyewe umesikika mara kadhaa ukisema kwa ni mshikaji tu na wala hamko kwenye relation.
Yeah, for real. Yeah. Yes.
Sasa hivi uko kwenye mahusiano?
Niko break kidogo.
Ah? Ah?
Niko break kidogo kuongelea mahusiano, lakini
Ah, no, sisi hatutaki kumjua, lakini upo ndani ya mahusiano. Mtoto mzuri kama wewe Lulu kweli hivyo hivyo. Eh?
eti niko kwenye mahusiano, siko kwenye mahusiano.
Kama upo sema tu kwa sababu au sio Sali eh?
Yeah.
Kama upo upo kwenye mahusiano.
Nipo jamani, nipo.
By the way umekuja na dada, umekuja na mshikaji nini?
Yeah, for real.
Yule ni assistant wangu.
Okay.
Huyu pia ni msanii, ni mwanamuziki na yeye.
Ah, okay.
Yeah.
Bonge moja la ngoma kutoka kwa Lulu Diva. Mimi hii ndio itakuwa ngoma yangu bwana, mtanisamehe kidogo. Yaani mtanisamehe kidogo eh. Sawa, kuna Mapopo, lakini Mapopo of course ni ngoma kali.
Yeah.
Fana Country Boy beat kali, kuna ubunifu, lakini mimi nampenda sana Lulu huyu.
Yeah, for real.
Sijui kwa nini, unajua kila mtu ana utashi wake na ana matakwa yake.
Ana vitu vyake, ana utashe.
Bonge moja la track nilegeze, nyimbo fulani vya mahaba mahaba kwa wale ambao wako katika situation za mapenzi. Ukimwimbia mpenzi wako, mtoto wa kike ukimwambia nilegeze baby, yani afu usinipe nusu nusu, yani wewe nipe mazima tu, yani unanibaniaje baniaje kwa mfano.
Haya nile. Hey, anakuwa
Hizi ngoma umeandika mwenyewe zote?
no, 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 no.
Yeah.
Amna hata moja ambayo nimeandika kiukweli, sio mnafiki.
Yeah.
Niwape shout out tu wote ambao wameandika. Richard Mavoko, shout out to you.
Yeah.
Ameandika hii nyimbo ya Nilegeze, ni Rich Mavoko.
Yeah.
Amefanya Abidadi producer, akisaidizana na Kona kwenye beat.
Yeah.
Kwenye hii Mapopo ameandika Estukizi mwenyewe.
Ah, okay.
Na Country nadhani mwenyewe ndo ameandika.
By the way, kuna kipindi Mavoko aliposti post Instagram kuandika siku zangu za mwisho, si haikukushtua hivi? Ilikuwa ni issue gani? Wewe ni mtu wake wa karibu, labda tukuulize. Watu walishangaa sana. Yaani kama ni mtu ambaye anafariki sijui na vitu kama hizo, ni nini ilikuwa?
Eti nafariki sijui. Richard ni mtu ambaye mwenye matani sana. Watu ambao hawajamzoea ndio wanaweza kaona ile like okay.
Yeah.
Mimi nilivyoona tu kwanza nikasoma vile nikajua huyu anataka kuwajambisha watu huko Instagram tu. Ana lolote. Kwa hiyo mimi baadaye nilipokuja nikampigia simu nikamwambia kwa nini unaambia watu nakufa na kati haufi au umeshakufa?
Yeah.
Nikaa naongea naye katika hilo tena akaniambia hamna bwana Lulu, ile inabidi mtu afikirie sana. Ile ni Kiswahili cha ndani, ni deep.
Yeah.
Nilimaanisha kwamba binadamu ana siku zake za kuishi ambazo zimebakia.
Yeah.
Yaani umeandikiwa labda unaishi siku kadhaa. Ile siku labda leo ndo si ndo imeisha, leo ni juma ngapi? Jumapili ya leo imepita.
Jumapili. Yeah.
Haiwezi kujirudia hata kama itarudi mzunguko utakuja kwamba kuna Jumapili, lakini matendo au vitu vilivyotokea leo haviwezi kutokea tena. Ni kitu ambacho kimepita. Kwa hiyo alisema ni siku ya mwisho katika siku zake ambazo amebakiza za kuishi duniani.
Yeah.
Ile ni siku yake ya mwisho katika ile siku. Yes. Hicho ndo ambacho alimaanisha. Kwa hiyo inabidi ni watu ambao wanajua sana Kiswahili deep. Mwenyewe hapa naitafsiri lakini sidhani kama niko sawa, lakini aliniambia kitu kama hicho, yeah.
Yeah. Lulu Diva ni mwanamke ambaye amepitia mikiki mikiki sana kwenye maisha kwa historia yako.
Yeah.
Lakini leo umekuwa diva kweli. Umepita mikiki mikiki mingi mingi kwa wasanii wa Bongo Flava, naweza nikasema kuna wewe, kuna Shilole na wengine wengi sana.
Yeah.
Sasa una lipi la kuambia wasanii wa kike ambao wapo kule, kwa sababu wewe umekuja kwenye game umekuta watu. Lakini leo hii speaking about Lulu Diva, ukizungumza popote, iwe Mbagala, iwe wapi wapi wapi, watu wanakufahamu na umekuwa na maisha ambayo kila mwaka grafu yako inaongezeka, hairudi nyuma.
Yeah. Yeah.
Una lipi la kuambia wanawake wenzio ambao wanahisi game ya Bongo Flava inakuwa tough kwao?
Yeah.
Tulifanya interview na Chid Benz akasema mwanamke yote anayefanya Bongo Flava sijui hawezi kudumu zaidi ya miaka 3, sanaa yake inakuwa inakufa.
Yeah, for real.
Nataka uzungumze kitu.
Kwa nafasi hii nimefurahi sana kwanza kuniuliza hilo swali kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa napenda sana kumsikia mtu ambaye yupo tayari kwenye hiyo sehemu ambayo mimi natamani kufika, yeye yupo hiyo sehemu, alafu nimsikie awe ananipa ushauri au ananielekeza kitu.
Yeah.
Ni kitu ambacho ni situation ambayo nilikuwa nafurahia sana.
Yeah.
Yes, na nafurahia mpaka saizi kuna watu nikiwasikiliza wananiimpress, nasema okay, kumbe na mimi siku moja ni hivi. Nimeshachoka kuwaza kuhusu kuwa millionaire. I'm just thinking kuwa billionaire. Kwa hiyo nikimsikia billionaire anaongea afu anakuambia kwamba you can, nafurahi.
Yeah.
Umeelewa? Hiyo ni kauli aliongea Aika Navy Kenzo, nimenukuu.
Yeah.
Kwa hiyo binti wa Kitanzania, binti ambaye unatamani kuingia kwenye game, game ni sawasawa na sehemu yote ya kutafutia riziki. Kuna changamoto na changamoto zimeumbwa ili kuweza kukufanya wewe uwe strong.
Yeah. We're strong, yeah, sure.
Pasipokuwa na changamoto wewe huwezi kujitambua. Pasipokuwa na changamoto huwezi kujua nguvu ambayo uko nayo ndani yako. Kwa hiyo cha msingi ni kupambana na maisha na kujua kwamba nini unataka kufanya. Kwanza kabisa natakiwa ujue kwamba mimi nahitaji nini.
Yeah.
Nahitaji kufanya mziki. Okay, umejipanga vipi? Je, unacho kipaji? Yes, labda ninacho kipaji.
Yeah.
Okay, una work on kipaji chako. Lakini katika kufanya katika kipaji chako lazima umshirikishe Mungu. Umeelewa?
Sure.
Umshirikishe Mungu na uwe na hekima, busara na heshima na uheshimu kile unachokifanya.
Yeah.
Wengi wao wanaamini kwamba ukifanya mziki ni uhuni, wanajikuta wanafanya vitu vingi sana, lakini vile vitu ndio vinakuja kwa drop kwa sababu huheshimu unachokifanya. Ukiuheshimu mziki wako na ukiheshimu kazi yako, kwamba mimi natamani kufanya hivi, lazima uiogope na kuheshimu ili kuweza kufikia pale unapotaka kufika. Kwa hiyo wakaze, wasiogope kwamba kukatishwa tamaa.
Yeah.
Kukatishwa tamaa kupo, hauwezi kupinga hilo.
Yeah.
Lazima ukatishwe tamaa. Usikatishwe tamaa wewe nani katika ninachokifanya. Wewe inabidi umuaminishe. Sio kila negative unaoambiwa kwamba huwezi, 1 2 3, unaona niachane naye yule ananiambia siwezi, hanipendi. No, kuna negative nyingine ambazo zinaweza zikakujenga.
Yeah.
So try kuibadilisha negative kuwa positive, alafu ukaanza kuifanyia kazi.
Yeah.
Kwa hiyo cha msingi ni kupambana, kuwa na busara, hekima, kumheshimu mkubwa na mdogo na yeyote unayekutana naye katika maisha yako.
Okay. Yeah.
Yes, na kufocus. Ukiwa na focus na ukijua nini unafanya, utafika pale.
Sikuwahi kujua una akili hivi sana. Unajua mtu unaweza ukaona clip zake Almas, ukaona Lulu Diva ni mtu fulani na masiala masiala mapepe mapepe fulani hivi, lakini kumbe you're very bright, my dear. Nataka kufahamu sasa, okay, joint mbili zimetoka, tarajie nini? Mapopo, Nilegeze, what next?
Well, I think ni video, natoka video ni kusupport tu kuweza kuisogeza ifike mbali zaidi.
Videos?
I think mwaka jana nilikuwa na introduction tour yangu, sorry, introduction tour ambayo nilienda zaidi ya mikoa karibia 9.
Yeah. Yeah. Okay.
Nilizunguka mikoa, lakini sasa hivi nataka nipanue kidogo, itoke kwenye mikoa tu ya Tanzania na niende hadi nje ya Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo nitaenda Kenya, nitaenda Rwanda, nitaangalia na wapi ambapo naweza nika affordable nikafika zaidi.
Safi.
Yes, lakini ni katika njia ya kufikisha mziki wangu na kuitangaza Bongo Flava yangu zaidi.
Au sio? Meneja ya mikoa ya karibu karibu usimtani chukua eh? Mikoa ya karibu karibu eh?
Eti assistance, sawa.
Assistance eh? Assistance sio manager, assistance. Mtanichukua mikoa ya karibu karibu bwana. Msiniache. Sasa okay, la kuambia Watanzania ni buy time yako kwa sababu time inakata kidogo.
Yeah. Okay.
Wakati ulio naomba nishtulie Abdul hapo. Nini la kuambia Watanzania la mwisho kuhusiana na joint zako? Unajua unasikika Tanzania nzima.
Yeah, for real.
Yeah.
Cha kumwambia Mtanzania mwenzangu, kijana mwenzangu yeyote, naomba support yako.
Yeah.
Support yako ni kubwa sana kwangu, na unaponisapoti unamsapoti kijana mwingine, kwa sababu kuna wengi ambao wanategemea Lulu kupitia mimi, kupitia mziki wangu, kupata riziki zao na familia yao.
Sure. Yeah.
Sisemi kwamba mimi nimefika, no, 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 no. Mimi ni mwanamziki, lakini nina photographer, nina makeup artist, nina producer ambaye anatengeneza nyimbo.
Sure.
Kwa hiyo yule anategemea riziki kutoka kwangu ili maisha yaende. Kwa hiyo ni ajira ambazo tunapatiana.
Yeah.
Kwa hiyo na wewe pia unayenisapoti unamsaidia kijana mwingine wa Tanzania kuweza kupata ajira yake vizuri.
Safi.
Kwa hiyo unaponisapoti Lulu, haumsapoti Lulu tu, unamsapoti familia ya Lulu, unamsapoti Lulu Diva mwenyewe,
Unamfanya pia Lulu asidange aweze kujisimamia yeye kama yeye.
ndiwo, ndiwo. Ehe. Kwa hiyo unaponisapoti ni hivyo. Kwa hiyo nahitaji sana support zao, na support ni kwenda kununua muziki wangu kwenye applications za music, labda kuweza kusikiza nyimbo yangu, kuitangaza unapoenda hata ma clubs, jaribu kuomba ili kuweza kuisambaza nyimbo zaidi ifike.
Yeah. Yeah.
Na pia nyimbo zangu zinapatikana kwenye all platforms kama vile Mkito inapatikana Audiomack, iTunes na sehemu zote duniani ambazo zinauza muziki. Lakini pia kwenye YouTube channel nimekuwekea. Kwenye Instagram natumia Lulu Diva TZ, ambapo ukienda kwenye bio pale nimekuwekea link, ukiibonyeza na kupeleka moja kwa moja YouTube.
Okay.
Unaweza ukaiona neno gesh na nini nilegeze na Mapopo.
Yeah. Nilegeze pamoja na Mapopo.
So that utaamua mwenyewe, alafu uniachie comment pale, bwana Lulu nimesikiliza kuna 1 2 3. Napokea comment zote, iwe mbaya iwe ni nzuri, napokea na nitazifanyia kazi zote.
Ah, iwe nzuri. Yaani nimegundua mbali na wewe kuwa mrembo, kuwa mwigizaji, kuwa mwimbaji, pia wewe ni mtangazaji pia. Mzuri, una sauti nzuri. Sasa KG, kwa sababu nilisema Nilegeze ni nyimbo yangu, hope mtu ni mind wala nini, au sio?
Hata mimi nilegeze ni nyimbo yangu jamani.
Kwa hiyo naomba tuicheze Nilegeze wakati, by the way thanks for your time. Tuicheze Nilegeze tupate picha kidogo na Lulu Diva pale.
Yeah.
Wakati huo Abdul, get ready kwa ajili ya sports. Tusikilize Nilegeze.